Moja ya video ambayo ameiposti Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kushare video ya Hamisa Mobetto akiwa na mpenzi wake, akiwa na shemeji wa taifa. Moja ya video hiyo ambayo Kalima Story ameposti, alichokiandika Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kimewaibua timu Hamisa na wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yao wakidai ya kwamba Kalima Story ana roho mbaya, hapendi Hamisa furahi, hapendi Hamisa enjoy. Kwenye moja ya video hii Hamisa inaonekana akiwa na shemeji wa taifa akiwa bado hapo Chinese wakiendelea kuenjoy maisha. Hakika Hamisa Mobetto amepata bwana, Hamisa Mobetto amepata mchumba. Moja ya video hii inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anabebishwa kinomanoma, akiwa anadekezwa na bwana Kevin. Sasa Kalima Story yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja kuandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema hivi. Alianza kwa kusema kwamba tumwambie ukweli au tumwache, basi hapo dunia anaona ameishika yeye. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Hamisa Mobetto anaiona dunia nzima ni yeye tu anayependwa hivyo. Maneno ya Kalima Story baada ya kuposti moja ya video hii, video ambayo Hamisa Mobetto anaenjoy kinoma noma. Tuitazame video hii hapa, tukirejea tuone wadau mbalimbali wameandika nini kwenye viwanja vya komenti. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imepostiwa na Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia kuhusiana na issue hii baada ya Kalima Story kuandika tumwambie ukweli shemeji au tumwache kwanza. Hamisa Mobetto anaiona dunia nzima ameishika yeye. Je, Kalima Story ulikuwa unataka kumwambia nini shemeji? Shemeji wa taifa huyu Kevin. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba nyie raha punguzeni, nyie raha punguzeni wivu. Sijui kwa nini binadamu napenda kumwona mtu akiteseka. Hamisa enjoy, Hamisa enjoy mpenzi wangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini sisi wabongo tuna roho mbaya na za ubinafsi kwa mtu kwa nini wabongo tuna roho mbaya sana na roho za ubinafsi kwa watu? Hawajampelekwa hata jangwani. Mtu hujapelekwa hata jangwani tu hapa hapa da. Ila leo Hamisa Mobetto eti mara atajuta, mara sehemu za siri zinateseka. Boya wewe. Bora hata yeye zinateseka na magari, anafika hata nchi za watu. Ana maisha yake ambayo mnaomtukana hamna hayo maisha. Wengine mnateseka sehemu za siri kwa chipsi yai, ukwaju, pilipili na kipaja cha kuku. Kipaja cha kuku wa kizungu. Kila jambo lina wakati wake. Hata wanaomtukana kwa furaha na faida, na usiangalie walimwengu hasa wabongo, ili punguzeni makasiriko. Ukitaka uenjoy unaambiwa usiangalie wabongo wanasema nini, Watanzania wanadai nini, wanazungumza nini. Wabongo punguzeni makasiriko. Lakini huyu akasema kwamba sehemu za siri za huyu dada zingekuwa na uwezo wa kusema oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema da, Hamisa enjoy zaidi, maana kuna watu unawakaba koo. Akaweka emoji za kucheka. Ukipata nafasi enjoy jamani, iwe furaha sio ya kudumu au laana, hakuna kitakachodumu milele. So pia mahusiano nyie yatapita tu, enjoy baby. Unaambiwa hakuna kitu cha kudumu. Mwenyezi Mungu alituambia hamna mtu ambaye atadumu, hakuna kitu chochote duniani ambacho kitadumu milele. Hata mahusiano yenyewe ambayo tunasema hayadumu na yenyewe hawezi kudumu, kwa sababu duniani hakuna kitu ambacho kinaweza kudumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimeogopa nikajua cha Uturuki kitadondoka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sijapenda bana, kwa nini sasa leo hajavaa kigodoro? Lakini ndo nashangaa hata mimi. Oh, why, kwa nini Hamisa leo haujavaa kigodoro? Wadau wanakushangaa na hawajapenda kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuu, hata ingekuwa wewe utaacha kusahau shida.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwisho wa yote, matokeo yote ni ugonjwa. Mwisho ya yote ni ugonjwa. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema mara yake ya moja kubebwa hivyo. Lakini huyu hapo unatamani na wewe, ujinga mtupu. Kalima Story ya chawivu, happy from you, enjoy mama, wakati wako ni sasa. Unaambiwa enjoy da Hamisa, enjoy kwa sababu wakati wako wa kuenjoy ni sasa. Kuna kipindi ulilia, kuna kipindi ulichekwa, kuna kipindi watu walizungumza mambo mengi, lakini sasa hivi una enjoy, watu wanazungumza hiki na hiki. Wakati wako ni sasa kufidia magepu yote ambayo wadau walikucheka, walisema huwezi ukadumu na bwana, huwezi ukapata bwana wa maana, na mambo mengi mengi ambayo waliweza kuyazungumza. Wakati ni huu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ruksa kuenjoy, enjoy, linga mama. Hebu andika maoni yako hapo chini chini kwenye uwanja wa comment. Kama haijatosha subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.